Kijiko.
Yeah.
Sasa lakini
Mimi niko poa. Niko boeka tu.
Mimi vile niko hivi siko sawa kivile.
Shida ni nini?
Kwa sababu huyo dadangu mwenye ananifuata, si unajua ako na mimba.
Hiyo mimi sijui.
Ulijui hilo?
Sijui hilo.
Lakini umewahi muona na kijana yeyote huku kijijini?
Kijana. Kijana aje, boyfriend ama rafiki yake?
Sana sana wewe umewahi muona akitembea tu na mwanaume yeyote? Sasa wewe unajua tu
Mimi namuonanga na rafiki yake. Kuna msichana mwingine hapa.
Sasa msichana hawezi akapea dadangu mimba tena, huyu ni msichana na huyu ni msichana. Sasa watapeana aje hiyo?
Si ni rafiki yake, umeniuliza ni nani wanatembea na yeye, nimekwambia ni rafiki yake.
Sasa sasa amepewa mimba na unajua yule ni mwanafunzi. Sasa nashindwa cha kufanya.
Mmechunguza?
Ndio naendelea kuchunguza, nadai kujua huyo mwanaume. Sasa sijamjua hadi sasa.
Amewahi enda hospitali?
Hospitali yeye Anaendanga yeye, si nilijuaje ako na mimba?
Anaendanga? Unajua hospitali nayo inadanganyanga sana.
Hivyo unadai kuniambia hata wewe hujui mwenye alipeana dadangu?
Yaani sijui hata nisikudanganye. Hiyo sijui yake.
Subiri kidogo, kuna mtu anaita. Hata ni mtaalamu. Hello? Mganga. Oh, hii namba pia ni yako. Haina haja, we cha kufanya we kama ni kumuua muue, kwa sababu tumeenda kujaribu kumtafuta huyo kijana mwenye amepea dadangu mimba, lakini sijafanikiwa kumkuta. We cha kufanya we muue, kama umeamua kumuua we muue tu. Fanya.
Usikate. Nilikuwa nakushauri hivi mganga. Badala ya kwenda mbali, mimi namjua huyu mtu.
Na umeniambia aje hapa eti umjui?
Acha niongee na mganga kwanza. Namjua. So kitu ya kufanya, acha tu nikwambie ni nani, umshike badala ya kumuua, haki msiue. Hiyo kitu najua itokea ghafla. Na ni mimi sure. Msiue haki.
Kumbe ni wewe.
Sasa unajua.
Sasa wewe cha kufanya ni hiki. Si unajua sheria ya kupea mtoto wa shule mimba. Sasa Ako form 4 amemaliza shule.
Lakini si ako form 4.